Iliyoko ndani yake mpaka watoto wake wanajua baba amekuja, wabaya wake wanajua fulani yupo. Yaani hata kama ameoa yuko hivi, kuna heshima ya Kristo imejificha ndani yake, ikiongea wabaya wanakimbia, watesi wanakimbia. Yesu amejificha juu ya vichwa vyao. Na ndio maana mwanaume, lakini wakati utamuomba sishughulikie. Ndio maana au hajaokoka, Yesu anajitambulisha juu ya kina baba ili familia iongozeke. Haleluya. Nyosha mkono kwa kina baba wote. Nyosha mkono wako juu. Nyosha kabisa nione mikono. Watoto wanyoshe mikono juu. Kila mtu aseme Bwana Yesu. Ile roho ya Kristo ndani ya baba, Bwana Yesu, jitambulishe ili ajijue. Jitambulishe ili ajue anaongoza kanisa, ajue nyumbani kwake kuna kanisa, na yeye kiongozi. Wapigie wachungaji wa nyumbani makofi na vigelegele, kwa sababu wale ndio wanaoteseka, wale ndio wanaoumia. Mume wako kinalaumiwa, ni wewe umedharauliwa. Mchungaji, ninaomba ubebe, naomba ufanye hivi. Ili abebeke, onyesha kushuka kabla hajanyanyua hasira, maana hasira yake ina upanga ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwanzia leo, kama napanda panda naye nashuka.
Lakini nataka mjue ya kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
Lakini mtasema ni mwanaume yoyote. Unamwona yule pale? Njoo mwanangu. Njoo. Unamwona mtoto Mungu akisimama hapa kanisani kama anatumia mwanaume, wanaume kama hawapo hapa, kuna mtoto yuko hapa. Huyu mtoto anaweza asiongee, lakini akisimama mmoja tu, Yesu anasema nihesabiwe wanaume walioingia hapa. Maanake serikali yake iko kazini. Akionekana hata mtoto mdogo, Biblia inasema alipomwona Yesu akasema ufalme uko mabegani mwake. Haleluya. Mamlaka yako juu ya Kristo aliyezaliwa Emanueli. Wakaanza kuona ufalme kabla hajaanza kazi, wanaona ufalme. Kabla hajaanza kuponya, wanaona ufalme. Kabla hajaanza ofisi, wanaona ufalme. Nini kimetokea? Mwanaume atakisimama mahali ni ufalme umesimama, ni mamlaka ya mbinguni imesimama. Hebu mtu mmoja aseme naita ufalme. Paza sauti yako kwa njia yoyote ile, watoto wangu wapo. Ee Bwana Yesu, tia ufalme ndani yao. Akiwepo mwanaume yeyote, Biblia inamtambulisha kama mfalme. Yaani ni bora ukosee kila kitu usipate mwanamke mumedharau. Anayemdharau mume wake ni mtu hatari. Umesemaje? Yaani mtu hatari sana. Sio mwanamke. Sema ndio wanaume. Waambie,
Nyie wanangu,
pamoja na neema mnazo,
pamoja na neema mnazo,
watangulizeni mabwana zenu.
watangulizeni mabwana zenu.
Wawekeni mbele ya watu. Hata anayetamani kukuharibia akisikia mume wako yupo, anarudi nyuma, anarudi nyuma, na anarudi nyuma. Sasa hivi kuna mama majasiri kama simba, yanachukua mwanaume wa mtu anamwambia njoo tukakope, simama hapo, tupige picha. Wakikuuliza anasema ni mume wangu. Wewe umesha.
Machache sana. Mambo unayofanya anaweza asikuambie, lakini anakufa kimoyomoyo, anakatika kimoyomoyo, maana umeshanyoosha. Hata kukwambia shikamoo anaweza akakwambia, lakini usishangilie. Ni ujane unaukaribisha. Muda sio mrefu utakuwa mjane. Waheshimuni mabwana zenu, waheshimu, wapeni heshima ili wao waheshimu kama chombo kisichokuwa na thamani, kama chombo kisichokuwa na nguvu, lakini Kristo aliwaheshimu zaidi. Mefika mahali kuna nyumba nyingi zimeharibika, haziharibika kwa sababu ya mapepo. Wamama wamekuwa shida, wamama ni watafutaji, wamama wanalala nje kwa sababu ya hela. Oh, ninaongea kama mchungaji wa church. Waheshimuni mabwana zenu, waheshimu hata kama hupendi kupokea hiyo neno, wape heshima. Sasa mchungaji, mimi ndio nasomesha kila kitu, ndio nalipa kodi. Wewe ndio mjinga, kwa sababu ulichukua majukumu mapema, fanya kila kitu. Ungemheshimisha hata mume wako kwa mwalimu, mwalimu angejua kwamba kuna mwanamume, lakini utambulishi shuleni, unaendaga mwenyewe, kwa kuwa unaenda mwenyewe, kumbe baba anaugulia ndani. Hata watoto siku hizi hawamwambii shikamoo, wakipita wanapita kama takataka, kwa sababu mama hawajengei heshima kwa baba yao. Na mchungaji sio kanigombeza baadaye, tunamaliza hapa. Si nataka kutumiwa na Roho Mtakatifu. Yesu, nataka kuitwa kanisa. Anza na huyo kanisa anayekuongoza. Ukiweza kuongozwa na mume wako, hata kanisani utaongozeka, utabebwa, utabebeka. Lakini kwa kuwa hamuwapi heshima, hata Kristo hawapi heshima. Kila mwanamke anyoshe mkono juu, nyanyua juu katika jina la Yesu. Tena kwa adabu, hiyo mikono yote weka juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, usinichape mimi, bado nakuhitaji, niheshimishe kwake. Nimesemaje mama Zawadi? Niheshimishe. Na mchungaji. Ongea na kanisa. Unaona walivyonipa kitambaa? Unajua ni mwanamke hapa. Nisemeshea watu ndio wanasema. Kila mtu aseme utaambiwa leo. Mwanamke amechukua hela. Mwanamke amepiga picha. Niseme siseme? Kuna balaa inakuja wiki ijayo. Huyo mama hapa hame. Sema amen kanisa. Ulikompeleka mbuga utakula kule kule. Umwache huyo baba aishi. Piga kelele, sema mwache huyo baba. Mwanaume anapita kila mahali, anatafuta hela. Ni mke wake ndio nimefanya uchafu. Leo nasema na hili kanisa, unakuua. Piga kelele, naua wa baba. Wafanyaje mama?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Usitake ni balaa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli wanawake tunafanya mambo mengi kwenye familia, lakini inapaswa ushirikishe mume wako. Amen. Usifanye binafsi, usifanye binafsi. Na kama mume wako hataki, acha.
Acha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekwisha kuolewa, hataki uende kukopa. Usiseme napitwa na wakati, pengine anakuopulia mambo mengine yasikunase. Bwana Yesu asifiwe. Usikope, unaenda kumchukua mchungaji unasema ni mume wako, hiyo ni dhambi tena ya kuzimu.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo utakayemweka asimame badala ya mume wako, akiamua kukukatili atakukatili. Maana mume Mvua inanyesha inatukumbusha bati inahitajika. Amen. Ukioa huku uamini kwamba bati inahitajika, usinune, yaani tabasamu ikiwa inakulamisha, bati inahitajika. Maana wengine wameshaanza kukunja sura, usikunje sura, tunahitaji mabati. Amen. Kwa hiyo ukiwa kama mwanamke, ili uweze kuwa mwanamke wa Biblia, mche Mungu, mche Mungu, fanya mambo ya Mungu, usiwe tofauti, usiwe kama wa mataifa. Amen. Kuwa mcha Mungu, shirikisha mambo familia yako, usikope alafu unakuwa wewe kinyume. Amen. Mimi nikitaka kukopa milioni 50 namshirikisha mume wangu, akiniambia niache, naacha. Mimi nimeolewa. Amen. Aliyeolewa ni msaidizi, weka tu hapa nyuma, usijifanye kukaa mbele. Amen. Wamama mpo, turudi nyuma, tuache wasonge mbele, sisi tuje kwa nyuma. Amen. Anayekusaidia siku zote nyumbani, yeye anatakiwa awe nyuma yako. Akiwa mbele yako utajikwaa. Amen. Kuwa nyuma, mume atangulie mbele. Kila jambo lina wakati na majira yake. Kuna watu wamekopa, si kana kwamba wana mazingira magumu, wanajiunga kwenye mikumbo. Nimesikia mama fulani na mama fulani wanaenda kukopa, amepelea mtu mmoja, naenda kujiingiza hiyo hela, hata sina kazi nayo, naenda kujiingiza, naanza kuwaza, sasa pale kanisani nitakuwa navaa nguo za kila rangi, lakini katika kurejesha hiyo hela utaona rangi zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nasema hivyo kwa sababu nimewashuhudia wamama wanaodaiwa, wanakuja pale kazini kwangu, wanalala kwenye kochi kuanzia saa 4 mpaka saa 12, hajapikia watoto wake, anajificha kikundi kisimkamate. Hiyo ni raha, ni mateso? Kama ni mateso, usiyatafute mateso. Rizika na 2,000 yako, rizika na 10,000 yako, rizika na kufanya kazi kwa bidii. Akili yako isitekwe na mikopo. Kuna mtu yuko hapa nikimwambia kule kwa Mrogo kuna sehemu wanatoa milioni 4, unatakiwa urudishe baada ya wiki 4. Niko tayari. Sasa wewe huna hata milioni, unaenda kuchukua milioni 4 baada ya mwezi na wiki moja urudishe, unaweza? Naweza. Shetani ameuteka moyo, lazima tukatae kukopa. Biblia inasema sisi tutakopesha, na mimi namuomba Mungu, wamama wa chemchemu wawe wakopeshaji, wasikope kwa jina la Yesu.
Nyanyua mikono yako juu namna hii. Nyanyua. Kila mtu aseme roho ya usingizi. Paza sauti yako. Kwa njia yoyote kwenye maisha yangu, roho ya vishawishi, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye mikono yangu, niachie. Sema leo, upinzani wa kiroho ni kwa ajili ya mateso, niachie, niachie. Nyanyua mikono yako juu. Kila aliyeingia kwenye gereza la mateso haya, aliyepelekwa awe mtumwa kwa ajili ya nyumba yake, aliyeingizwa ili ashambulie familia yake mwenyewe, maana anayeharibu vitu vya familia anaishambulia familia yake mwenyewe. Bwana, tumenyanyua mikono yetu, tuondolee dharau, tuondolee vivuli vya uzima. Mateso yametupiga, umaskini umetupiga, madeni yametupiga, laana zimetupiga. Roho Mtakatifu, ninakimbia kwenye huo utumwa, ninaondoka na malaika wanisaidie, na malaika wanisikie, na Nyanyua, funika macho, unaweza akatokea hapo hapo ulipo. Ukimwona analetwa machoni, ukimwona anasogea, unaweza ukaona mateso anapitia, unaweza ukaona miaka ya mateso, unaweza ukaona shida yoyote. Hapo hapo unatabiri, hapo hapo unatabiria, hapo hapo unatamka kitu kwa jina la Yesu. Ninazuia roho ya ufilisi, kemea hiyo roho inayochelewesha. Kuna roho za machelewesho, anaweza akakaa miaka 50 au miaka 20 au miaka.